Haya mtazamaji, na hii leo ndani ya makala ya wiki hii ya Ulimbwende tunaangazia matumizi sahihi ya marashi. Bidhaa unazotumia sana kwa ajili ya urembo na harufu nzuri.
Lakini je, kila kinachonukia vizuri ni salama kwa ngozi yako?
Wataalamu wanaonya kuwa matumizi mabaya ya bidhaa hizi yanaweza kusababisha madhara makubwa ya kiafya.
Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Fatuma Bugo ametembelea biashara ya Lina Salim ambaye ni mfanyabiashara anayetengeneza ps, ps yake mwenyewe na kutuelimisha zaidi kuhusu matumizi sahihi, huku daktari akitoa tahadhari kwa watumiaji ambao wanapenda sana marashi na kuyatumia visivyo.
Marashi visivyo.
Marashi yamekuwa sehemu ya maisha kila siku kwa watu wengi, hasa wanaopenda urembo na harufu nzuri. Sokoni bidhaa hizi hupatikana kwa wingi na kwa bei tofauti, zikiwavutia watumiaji bila kujua kilichomo ndani yake. Ndani ya kibanda chake, Lina Salim kawaida anachanganya viambato kwa umakini, hatua kwa hatua, kuanzia uchaguzi wa mafuta, manukato hadi utengenezaji wa marashi tayari kwa matumizi.
Natengeza mimi mwenyewe na mimi mwenyewe nimesomea, alhamdulillah. Kuna tofauti baina ya perfumes, baina ya body mist, baina ya hair mist. Like perfumes yatengezwa na alcohol. So ni vizuri ikiwa itapakwa kwa nguo. Perfume yapakwa kwa nguo. Lakini tukijia body mist, hair mist, hivi ni vitu ambavyo vapakwa kwa ngozi, varelate na ngozi. So ziko na some material ambao ziko very safe kwa ngozi na watumia direct, hazina madhara yoyote.
Hata hivyo, licha ya ubunifu na ukuaji wa biashara hii, wataalamu wa afya wanaonya kuwa si kila marashi ni salama iwapo utakosa kujua matumizi sahihi.
Wanaokuja hawajui. Utapata mtu atachukua perfume, atakuja atafungua kwenye skin, atapiga direct. So hapo mimi namwambia no. Customer sana wakija kwangu akichukua tester, atakuja atapiga hivi. No, perfume ipigwe hivi, perfume yapigwa hivi. Kwa mbali. Kwa mbali.
Daktari anasema matumizi mabaya au ya muda mrefu ya marashi zenye kemikali kali yanaweza kusababisha madhara makubwa ya ngozi.
Contact irritant dermatitis. Hiyo ni madhara moja ambayo mtu anaweza kupatikana nayo kwa kutumia perfumes. Zile perfumes, kuna zingine ziko na fragrance. Tunasema ya kwamba unaponunua lebo yako unayopenda kuitumia kwa ajili ya kuleta ile harufu nzuri katika nguo zako na katika ngozi yako, angalia lebo, soma lebo. Ile lebo ukiona iko fragrance free, then you are safe. Zingine zimekuwa na alcohol, kanywaji, alcohol ni kanywaji, zimeandikwa pale they have content of alcohol. Wengine wale wakipuliza katika ngozi zao direct, wakikumbana na zile ingredients ambazo ni kemikali katika ile perfume, ina irritate ngozi, ndio unaanza kusikia kamwasho. Mara nyingine unaweza kuona ngozi imekuwa nyekundu, imeanza kuwasha, imeanza kufura.
Daktari anashauri watu kupima bidhaa kabla ya kuzitumia mara kwa mara, kuepuka matumizi ya kupita kiasi au kutafuta ushauri wa kitaalam endapo watapata dalili zisizo za kawaida. Kwa watengenezaji kama Lina, elimu kwa watumiaji ni muhimu. Anasema anawahamasisha matumizi salama na kutoa maelekezo kwa wateja wake.
Lazima uwe umeoga, uko msafi, ama unaweza tu toka nje umezunguka na jua umekuja una apply perfume, hiyo ina affect mpaka ile harufu ambayo inatoka ama ni vipi? Kwa sababu wengine huwa yachanganya akili mpaka wengine wanatapika vitu kama hivyo.
Yes, kwa perfume lazima mwanzo uwe msafi, nguo yako iwe safi, mwili wako uwe msafi, hata ile perfume uwe yashika vizuri, ukipita wanukie bila hata mtu kukusongelea. Umeona? Lakini wewe watoka juani labda yani haiwezekani.
Kadri urembo unavyozidi kupewa kipaumbele, wataalam wanakumbusha kuwa afya ya ngozi inafaa kuwa kwanza, kwa sababu si kila kinachonukia vizuri kinafaa kwa ngozi yako. Wanasisitiza kuwa cheap is expensive. Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.